Wewe.
Mimi kwa jina naitwa Charles Lawrence, ni afisa biashara wa mji wa Tarime. Leo nimekuja kwenye kikao hiki cha bodaboda ili tuweze kuwajulisha sheria ambayo tulipitisha, sheria ya ushuru wa maegesho ambayo ilianza tangu tumeanza halmashauri ya mji wa Tarime mwaka 2013 14 mwaka wa fedha, na mpaka sasa tuko mwaka wa fedha wa 2016 17. Sasa ndugu mtangazaji, ukiangalia tangu tumeanza halmashauri ya mji wa Tarime tulikuwa tumekusudia kukusanya fedha zitokanazo na ushuru wa maegesho ambao kwa mwaka tulikuwa tunakadiria kukusanya milioni 36. Sasa kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita takriban tumeshapoteza fedha kama milioni 108 ambazo tulishindwa kukusanya. Lakini kwa sasa hivi huu mwaka wa fedha wa 2016 17, kwa kuwa tulijikita kukusanya vyanzo vingine vya mapato, tumefikia hatua sasa kufanya kikao na bodaboda ili tuweze kuwaomba kwamba wawe tayari kuichangia serikali yao ambayo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri ya mji wa Tarime kwa kulipa ushuru wa maegesho kuanzia Januari mpaka Juni. Kwa hiyo tunatarajia kukusanya takribani milioni 18 kutokana na bodaboda ambao tunao ambao wanafika zaidi ya bodaboda 1000.
Na endapo hizo milioni 18 zisipofanikiwa, nini athari itakayopata halmashauri?
Ya, iwapo tutashindwa kukusanya hizo milioni 18 kutoka kwa bodaboda, maana yake ni kwamba katika makusanyo ya halmashauri ya mji wa Tarime tutashindwa kukusanya makusanyo kwa 100% kwa mia. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa najaribu kutumia ushawishi mkubwa kwa bodaboda kwamba fedha hizi zilishakasimiwa kwenye bajeti ya mwaka 2016 17.
Nialika kuwa mgeni rasmi katika ajenda zenu zilizoko hapo. Tumejifunza swala la usalama barabarani. Leo tumejikita katika sheria ya SUMATRA ambayo muda mfupi ujao tunakwenda kuanza kuifanyia kazi. Uzuri wangu mimi napenda watu kuambia ukweli, na ukweli unamwacha mtu anakuwa huru. Kama kuna mtu ataumia kwa kuambia ukweli, lakini acha aumie. Tumezungumzia swala la maegesho, tumezungumzia swala la leseni ya kuendesha biashara yenu, pia tumezungumzia swala la leseni ya kuendesha. Niseme tu kwamba muda wa kuendesha pikipiki bila leseni ya udereva umekwisha.